Yes, okay, karibu tena. Hii ni EMP Digital kama kawa. Nadhani tunamfahamu Conboi Cannabino ambaye ni moja kati ya watu waliokuwa kwenye kundi la OMG na mpaka saizi bado ni OMG, lakini hatujaona hivi karibuni wakitoa kazi. Lakini sasa yeye kama solo artist ambaye ameachia wimbo wake mpya, lakini pia ana mpango wa kutoa album mwaka huu, ana mpango wa kuachia album na amesema albamu hiyo itakuwa ni ya mfumo wa live. Sasa tutarajie kupata mambo mazuri sana kutoka kwa Conboi Cannabino. Lakini ukiachana na haya yote, Cannabino bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ama marappers ambao wanapendwa sana sana na mtaa. Yaani ukizungumzia wana hip hop ambao wanakubalika mtaani, huwezi kumwacha Conboi Cannabino. Lakini pia ukiachana na kupewa tu mtaa ambao uko pale Ubungo ambao unaitwa Cannabino Street, lakini mashabiki pia wanachora tattoo kwenye miili yao ya Conboi Cannabino, wakimchora Conboi, lakini pia kuchora lile jina la Cannabino Conboi. Hivyo ni love ya kutosha sana kwa mashabiki ambao ni wanafuatilia muziki wa Conboi, lakini pia kumpenda sana rapper huyu ambaye pia nyimbo ya Till I Die ilikuwa ni bonge moja la nyimbo ambalo lilifanya mashabiki hata wale ambao walikuwa wamjui Conboi wakawa wamemfahamu ni nani Conboi kutoka katika kundi la OMG. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa anaota ndoto ambayo ile ndoto ilikuwa inajirudia, yani ndoto ambayo ilikuwa haiishi ndani ya mwaka mzima mpaka kuchukua miaka 5, ndoto ikiwa ni hiyo hiyo moja. Sasa hatujapata kujua ndoto hiyo ilikuwa ni ya namna gani, nzuri ama ni mbaya, hakupata kueleza hilo, lakini alisema ndoto hiyo ilimchukua ndani ya miaka 5, ndoto ya aina moja. Ilifikia mpaka hatua kueleza watu wake wa karibu, kuwashirikisha kwamba kwa nini anaota ndoto hiyo hiyo moja ambayo inajirudia kila siku anapokuwa analala, lakini sio tu kila siku, sasa imechukua miaka 5 mizima. Unaona jinsi gani ambavyo hiyo ndoto inakuwa ni kidogo ya kustaajabisha. Lakini baada ya kukaa na watu wake wa karibu katika kundi lake na kueleza na kufikia tamati na kuyaongea vizuri, ndoto hiyo haikuweza tena kujitokeza wala hakuweza tena kuiota baada ya kukaa vizuri na wenzake na kulizungumza. Sasa hatujajua hiyo ndoto ilikuwa inahusu nini, huenda ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya, hajapata kueleza kwa sababu anasema pia ndoto sio nzuri kuelezea watu, lakini yeye kwa mfumo ule wa miaka 5 ilibidi aeleze kwa watu kwa sababu imekuwa ni ndoto ambayo inajirudia kila siku. Hii lazima hata wewe pia ushtuke. Sasa Conboi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana na jamii, lakini pia hususan kwa mara watu wa kiume, ni watoto wa kiume ama wanaume wametokea sana kuvutiwa na style ya Conboi Cannabino. Kwa hiyo Conboi Cannabino amempa mtaa pale Ubungo ambao unaitwa Conboi, ambao unaitwa Cannabino Street, lakini pia mashabiki kuchora tattoo, vile vile kuota ndoto miaka 5 mfululizo. Hii inakuwa ni ajabu sana. Lakini kingine pia aliwahi kuwa na tofauti na baadhi ya watu ambao ameshafanya nao kazi. Kuna mmoja ambaye alimpatia kusimamia kazi zake, lakini alimgeuka. Lakini kwa kuwa walienda kisheria, basi alifuatilia mambo yake na akawa ameachana naye huyo mshikaji. Lakini kuna pesa nyingi ambazo alipigwa na huyo mshikaji kutoka kwenye digital platforms ambazo zinauza muziki wake. Kwa hiyo kuna pesa nyingi ambazo Conboi Cannabino alizipoteza, ndio maana pia amebaki kuwa yeye kama yeye ambaye anajisimamia kwenye muziki wake, hataki tena mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia kazi zake kuziuza kwenye digital platforms. Tamaa za watu zilifanya Conboi aweze kuwafukuza na abaki yeye mwenyewe kama yeye kuendesha muziki wake kwenye digital platform zote. Unaweza kuingia kwenye digital platform zake ukacheki wimbo wake mpya ambao unaitwa Sizo Kumelela. Hilo ni jina la Kisaudi ambalo limetumika kwenye wimbo mpya ambao Conboi Cannabino ameuachia, unaitwa Sizo Kumelela, ambayo tafasiri yake kwa Kiswahili ni kwamba wote tunaweza, sijui, yes, kama sijakosea, kwamba yani ni kuhusu kuhamasisha watu kwamba wanaweza katika kila namna yoyote ya jambo ambalo unalifanya, basi unaweza kufanikiwa vizuri na mambo yakawa super. Hii ni EMP Digital. Kwa kukaa zaidi na sisi, subscribe ili mdau ambao unaweza kupata taarifa kila tunapokuwa tunaachia taarifa mpya. Asante na tukutane wakati ujao.